KASACO TV, we make it happen.
Kama si wewe ningekuwa wapi?
Oh.
Kama si wewe ningekuwa wapi? Umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema. Kama si wewe,
Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema.
Kama si wewe ningekuwa wapi?
Oh.
Kama si wewe, oh, umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema. Kama si wewe,
Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema.
Wow. Safi. Alafu mmemaliza na madoido. Jamani. Nimependa. Nimependa, yani nimependa kiukweli. Unajua nilivyokuwa naambia kwamba wewe unapiga gita nilikuwa nafikiri labda ni utani tu na nini, labda ni kwa sababu tu wa kike na wameamua kumpa nafasi ndio maana wameamua kumpamba kiasi hicho. Ulijifunzia wapi kupiga gita?
Jifunzia nyumbani, kwanza mdogo anifundisha.
Kweli niliambia, wameniambia hata Faza na yeye pia ni ndo vitu zake hizo. Kwa Faza pia atakuwa amehusika kwenye kukutune wewe mwanamuziki mzuri. Tofauti na gita hakuna kifaa chochote cha muziki kingine ambacho unapiga.
Tofauti na gita na kuimba basi.
Hivyo tu. Inapendeza sana. Kwa hiyo kuna namna hata mkienda studio kurecord mnakuwa tayari una uwezo wa kutengeneza melody yako kutokana na kile unachokitaka. Kaka hapa, mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Naam. Wimbo ni mmoja. Wimbo ni mmoja ambao tuliwahi kufanya.
Okay.
Yeah.
Kama kundi.
Kama kundi.
Ninyi, wimbo unaitwaje?
Upendo wako hauna mipaka.
Kweli, upendo wake hauna mipaka kweli. Mnafanyaje sasa ili kutangaza na kuendeleza muziki wenu?
Masuala ya kutangaza muziki kweli tulikuwa tunatamani sana kupata nafasi kama hizi. Yeah, ilikuwa ni nafasi ambazo tulikuwa tunaziomba sana. Muziki ambao tulifanya ulibaki chini sana, ulibaki nyuma sana kutokana na management. Management ilitutupa sana. Ilihitaji wimbo, tukafanya wimbo. Shida kwamba management inataka kupimana pimana viwango, yani na kutest. Hataki kufanya kazi moja kwa moja. Yeah.
Kwa hiyo ndio ikabidi tu, inabidi sasa mfanye tu ili mradi na nini.
Mradi, yeah.
Vipi mapokezi ya watu mpaka sasa hivi kwenu nyinyi?
Kwa wimbo ule? Bado umeshuka sana kiwango, yani bado wimbo umesimama sana. Yeah, umesimama.
Jamii inayotuzunguka inawachukuliaje nyinyi? Hii jamii ambayo tunaishi nayo.
Yeah, tunasikia sifa mbalimbali tu kwamba watu wale wanaweza, ile familia ni hatari sana katika swala la kuimba, swala la muziki wanaweza. Ila support yao ni maneno tu, yani maneno kama hivyo. Yeah.
Inaishia mdomoni mdomoni tu.
Sio mdomoni tu hivyo kama hivyo.
Sema tunaishi nao tu ama nini?
Kuna jinsi.
Sikupingi. Vipi sasa Faza, Bi Mkubwa na nini? Na wenyewe hawajaamua labda okay, kuna kwa sababu watoto mnaimba na sisi labda tuwa join tufanye kitu.
Wenyewe wanasupport maombi sana. Wanasupport kwenye maombi sana. Kwa sababu uchumi wenyewe ni hivyo tena, uchumi ni chini sana. Uko chini ya kiwango. Kwa hiyo wanasupport maombi, Mungu atukutanishe na watu ambao watakuwa ni fursa kwetu.
Okay. Inapendeza sana. Vipi sasa hamjafikiria labda kuwaita na wenyewe Faza njoo tufanye kigoma chochote na nini?
Tunafikiriaga sana hilo swala, lipo mbeleni hapo, ndio kulifanya. Endapo management itakuwa imeshakuwepo. Yeah. Sababu tunaogopa kuwasumbua. Sisi tukawakimbiza, tukawaambia wazee tutroti, tufanye mazoezi sana.
Kumbe wakati bado.
Kumbe masuala ya muziki yanahitaji kutrot pia.
Muhimu sana.
Okay. Tunafanyaje sasa? Hem, nipe ratiba hiyo, ratiba nzima nijue kama naweza nayo na mimi nianze kuimba. Kama siwezi niache mapema.
Yaani wakati unaamka tu, yani wakati unaamka kuna vitu unatakiwa kufanya kabla hujaanza kutrot. Na sisi tunazoea mazoea yetu, tunaweza kuamka saa 11 alfajiri ile.
Kila siku.
Kila siku.
Wow.
Yeah. Unaamka kabla yani unachukua kikombe cha maji, unajaza kikombe kwenye maji, unakunywa. Alafu unaingia barabarani. Kama barabarani, kama ni uwanjani, unaanza kufanya hayo mazoezi. Yeah.
Unakimbia, unaimba.
Unakimbia. Yeah. Mazoezi ni mengi sana.
Hiyo ndio imetengeneza uimara wenu.
Pamoja kwamba kuna kitu kia ndani, lakini hilo swali limehusika sana. Yeah.
Okay, sawa. Vipi sasa kwa mtu labda ambaye anaweza akatamani kuungana na nyinyi, sio kwenye kuimba huko. Huko labda asubuhi mkiwa mnaenda kufanya mazoezi, mtu ambaye labda hajihusishi na masuala ya mziki wa gospel, lakini akatamani kuungana na ninyi kwenye mazoezi, tuna nafasi ya kumwalika huyo mtu kufanya naye?
Inawezekana, kwa sababu sio peke yetu tu, wala mazoezi ya alfajiri sio ya familia tu. Ni wengi sana wanafanya mazoezi ya. Anakaribishwa huyo mtu.
Okay. Hiyo tamu. Kaka nawe hawakusumbui na hizi ratiba zao za kila siku, mazoezi, sijui kunywa maji na vitu gani?
Hamna. Kwanza napenda sana.
Ah, jamani sasa wewe ndio umenichosha jamani. Mimi nataka uache.
Hamna.
Tupige mishe nyingine. Tofauti na mziki kwanza, wewe unajishughulisha na mishe gani zingine?
Nasoma tu pamoja na muziki basi.
Kaka hapa, tofauti na mziki, hamna mishe nyingine ambayo labda mnaifanya ili kujiingizia kipato?
Mimi hapa, mimi ni fundi cherehani, nashona. Yeah.
Ndio nahisi wewe ndio utakuwa umedesign nguo.
Kazi yangu hiyo.
Maokoto huko na kwenyewe yapo vizuri au kuna namna yanachelewa?
Mimi kushona. Angalau inawezekana, inategemea na uteja, jina lako linatembeaje katika hiyo kazi. Yeah.
Sister, uko peke yako kwenye kundi. Nini wanakukera kaka zako?
Hakuna wanachonikera.
Nawe. Kwamba hakuna labda wanakuendesha kama dada.
Hamna.
Okay. Sawa. Natamani uniambie misingi imara ya hii kundi yenu ni ipi tofauti na mazoezi na maombi? Kuna nini kingine ambacho mnakitegemea kama msingi wenu? Kaka. Tunatamani kujua ile misingi ambayo nyinyi mmejiwekea kama familia ili kuliendeleza ili kundi lenu. Ile misingi yenu imara ambayo hii hapa ndio ambayo tunaitegemea ni ipi?
Ya, katika misingi. Cha kwanza kitu muhimu sana ambacho tunakiheshimu sana ni muda wa kukutana sehemu, muda tutapanga tutaenda sehemu fulani muda fulani. Haijalishi tunaenda kufanya mazoezi au haijalishi tunaenda kuongea. Ni muda kabisa.
Muda.
Silaha kubwa sana ya.
Safi. Tunatarajia kwenda mbinguni siku ya mwisho.
Yes sir.
Tumejiandaa vipi sana hii safari ya kwenda mbinguni kama familia sasa?
Tunategemea nani? Tunategemea kufika mbele, tunategemea kufika huko. Kwa hiyo mtu afika mbinguni asipotuona sisi ajue hapo amepigwa, hapo sio mbinguni.
Hiyo sio mbinguni. Kweli mimi mwenyewe nisipokuta mbinguni itabidi nihame. Itabidi nitafute chumba kingine.
Ni sehemu inafanana na mbinguni hivi, ile sio mbinguni.
Hiyo imekuwa sijakuona ukipiga gita.
Napiga gitaa.
Natamani kwanza tuimbe hiyo nyimbo ambayo nyinyi ndio mlienda kuirecord.
Okay.
Hebu mpe kaka gita. Tutarudi kwako baadaye. Mimi napenda unapopiga gita, hujui tu.
Niombe kumpa mpiga gita wa kundi.
Mpiga gita wa kundi ni huyu.
Huyu hapa, huyu hapa.
Kwani wewe huwezi kupiga bro?
Gita na
Mpiga sasa. Familia nzima mnajua kupiga gita. Kwa nini msijivunie? Yeah.
Leo nataka niseme ukubwa wako kwa mataifa yapate kujua kwamba we ni Mungu, hakuna kama wewe, ulinganishwi na chochote.
Leo nataka niseme ukubwa wako kwa mataifa yapate kujua kwamba wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, ulinganishwi na chochote.
Ninapokumbuka nilipotoka katika dhambi ukanipenda, nilikuwa nimeanguka ukaniokota, kwenye matope ukaniokoa. Upendo wako kwangu hauna mipaka, baraka zako kwangu hazina mipaka. Upendo wako kwangu hauna mipaka,
Ai.
baraka zako kwangu hazina mipaka. Baba.
Hey, upendo wako
Upendo wako kwangu hauna mipaka, baraka zako kwangu
hazina mipaka. Upendo wako Yesu kwangu hauna mipaka, baraka zako kwangu hazina mipaka.
wako
Baba. Baba. Baba.
Kwa ufupi ni kama hivyo.
Upendo wake hauna mipaka wala minyau. Hiyo nimeipenda hiyo. Kwamba hiyo ni nyimbo ambayo mmeiandika ninyi.
Yeah.
Imekuwa inspired na nini? Ni kwamba mmeona Mungu anawapenda sana ninyi, ni kama anawapendelea familia nzima, ndio hivyo mnajua kupiga gita familia nzima, mnaimba muziki. Ndio hicho.
Yeah, hiyo ni neema ya. Hiyo ni neema kubwa sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwenye kumalizia malizia, unaweza ukawa labda una chochote cha kuambia watazamaji labda?
Yeah, kipo. La kuambia ni kwamba tusapotiane. Tufikishe hili gurudumu. Tunasema ni kazi ya Mungu. Yeah. Sio na gofu, tunaomba tusaidiwe, yani tusogezwe mbele. Management ipatikane.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mi naomba niseme kwa nafasi yao. Unajua hizi talent duniani zipo chache sana, kwa hasa kwa hapa kwetu. Ni watu wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya mziki wa aina hii. So, even if umeguswa na unatamani kusupport hichi wanachokifanya, wanaweza wakawatafutaje kwanza?
Hapa hapa.
Kwa hapa let's say labda mitandao yenu ya kijamii, namba na vitu kama hizo.
Yeah. Inaitwa Victorious Team. Ndio timu yenyewe inaitwa Victorious Team.
Victorious Team.
Yeah.
Wanakuta wapi? YouTube, Facebook?
YouTube inapatikana. Yeah, YouTube.
Facebook pia mnapatikana.
Facebook bado.
Insta. Namba za simu kwa wahitaji ambao labda wanahitaji kuwapigia ili kuwajulisha.
Yeah, 076 8 26 739.
076 48 26 739. Hiyo hapo ni namba ambayo unaweza ukawa check na mkaeleweshana nini mfanye ili mradi kuliendeleza hili gurudumu. Namba ni 0764 826 739. Unaweza ukawa check tu hapo namna gani vipi, mkabonga mkayajenga maisha mengine yakaendelea. Kwa wewe ambaye una uwezo, umeguswa na hichi kipaji ambacho wanacho. Hivi sio kipaji sasa hivi ni vipaji, kuna neno V hapo sasa.
No.
Hivi ni vipaji ambavyo vinatamani kuona wanafika mbali, wanatamani kuona wanafikia malengo. Nafikiri lengo ni kumwabudu Mungu, right?
Yes, sana.
Dada hapa, una chochote labda cha kusema?
Na cha kuwashauri tu.
Ndio.
Vijana ambao wanakaa kambini bila kazi yote. Ukichunguza mkambini tuko kama shuleni. Kuna watu ambao wako Marekani kwa sasa hivi wanatamani ningelikuwa kambini, ningejifunza kuimba, ningejifunza kupiga gita. Maana ukiwa Marekani wanahangaika. Tena kwa tuma mtu tena kambini eti anipigie wimbo. Wakati alikuwa mkambini alikuwa na kazi yoyote, alikuwa ajifunze. Kwa kuwashauri watu ambao wako mkambini wajifunze muziki.
Kweli. Sawa.
Kusoma Kiingereza, soma Kiingereza. Kusoma Kifaransa, soma Kifaransa, piga gita, piga gita.
Ili mradi uondoke na knowledge yoyote. Okay. Kaka hapa sasa mpiga nimeambiwa wewe ndo mpiga gita wa kundi.
Yeah.
Chochote cha kusema?
Ndio, kwanza mimi nitawashukuru watazamaji. Niseme Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah, niseme tu mtusapoti. Hatuwezi kitu bila nyinyi.
Kutusaidia, ndio kama vile hayo tu.
Safi. Mi naomba tu sign out kama hivi. Una chochote labda cha kuaga? Kuna kaka hapa.
Alipo.
Sasa mi naona natamani kuona tunaaga na kanyimbo chochote basi jamani. Tuage na nyimbo yoyote jamani. Mpiga gita wa kundi. Upo serious sana ndugu yangu.
Moyo wangu usijigambe, mpe sifa heshima Bwana. Moyo wangu usijigambe, moyo wangu mwabudu Bwana. Moyo wangu usijigambe, mpe sifa heshima Bwana. Moyo wangu usijigambe, moyo wangu mwabudu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu usijigambe, mpe sifa heshima Bwana. Moyo wangu usijigambe, moyo wangu mwabudu Bwana. Moyo wangu usijigambe, mpe sifa heshima Bwana. Moyo wangu usijigambe, moyo wangu mwabudu Bwana.
Yeah. Naitwa Official Roycan _255. Mimi ni the most handsome boy presenter, wananiita crush wa dadako. Hapa ni Kasaco TV. Tuna sign out kama hivi. Tulikuwa na watu ambao wamekuja kumwabudu Mungu hapa ndani, na kama ulivyosikia walichokisema wao, kama wao wanahitaji support, wanahitaji watu ambao watawashika mikono ili mradi waendelee kufanya makubwa zaidi ya haya ambao wanayofanya. Unajisikiaje kuwa ni mtu ambaye utasupport vipaji vyoendelee kumwabudu Mungu? Utabarikiwa, I mean, si ndio? Mtu anabarikiwa kama hivyo.
Anabarikiwa mpaka shangae.
Sisi tunasema bye bye mpaka wakati mwingine tena. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.